Unajua hata ingekuwa vizuri tungeenda nyumbani. Angalau nikakuandalia chai jioni.
Ni kweli. Wasemaje mzee? Ah. Basi watu wamechizika.
Ah, baby. Baby, jamani.
Baby. Hey. Hey.
Nsubiri, nsubiri naye, nsubiri, mbona utakuwa hivyo?
Achana mimi bana, achana mimi. Wewe wandangia alafu
Asa mimi umeniona wapi nikidanga?
wewe si nimekuona na Mwarabu pale, Mwarabu Koko pale umesimama naye pale, Mwarabu wa Moroko.
Yule kijana alikuwa ni mtoto wa bosi wangu, kwani umesikia ni mpenzi wangu mimi?
Kichochoroni.
Kichochoro ama alikuwa njiani?
Pale pale ni njiani pale makichochoroni.
Jamani mpenzi wangu, mbona tena tuanza kushikana hivi vibaya?
Oh. Ndio maana mara zingine nakulalamikia na kulalamikia na kulalamikia, hutaki kunipatia show, kumbe uko na mshikaji unamanga.
Si ni hali jamani, mume wangu, hali jamani za kike, mbona hutaki kuelewa?
Unamanga.
Mmanga mgani? Kwani hutaki kuelewa? Yule ni kijana bosi wangu mwenyewe amesafiri, alikuwa amekuja tu juzi kutoka Dubai. Shida iko wapi?
Bwana, wewe wataka talaka.
Talaka nini tena?
Wanadangia pale mfano.
Wajua mtu mwenye ambaye peana talaka kumaanisha na mke mwingine nje. Kwa hiyo hebu niambie ushapata wapi?
Wewe wanadangia pale wantoa
Hiyo sio swala. Umeniona mimi nikidanga mambo mwenyewe nikimshika mahali popote?
mlikuwa macheki vya nini? Ona mimi sina,
Jamani mume wangu. Hivi mimi nikiongea na mtu haifai kuchekeana naye sana, maana eti
nimekuja paka pale nikakupata naye pale pale, nimewachungulia pale kwenye kichochoro na kuona nikuona kabisa.
shida yako mgumu kuelewa, mgumu wa kuelewa. Hata yaani afadhali kabisa ungechukua simu ukarekodi ukasikia chenye nilikuwa tuongelea. Hebu nisubiri mpenzi, waendaje sasa na vijana zako?
Haya. Umekuja saa ngapi?
Mimi ndo naingia, nimeingia tu nikakukosa.
Na uliponikosa hiki chakula changu ulikuwa unakikula kwa maana ulikuwa unajua nitakuja kula nini?
Hey, mama jamani, mimi nimekuja hapa nilikuwa nina njaa, ndio ikabidi nile na mimi nimeona hapo chakula.
Haniambie kwanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa Sauda,
Ha?
nilikuwa nimeenda kwa Sauda.
Mwongo mkubwa mtoto wewe.
Sio uongo mama, mimi nimeenda nikamkosa, ikabidi nipitie pale vile kwa rafiki yangu mwingine, nikaenda Songwa. Ndio kufika hapo akawa na watu wengine, ikabidi ningoje, alipomaliza nikasongwa nikaja.
Huyo Sauda alikuwa hapa. Upo? Nikamuuliza, Rita mfika? Akasema Rita sijamuona mwezi. Haya sasa wanidanganyiana.
Lakini mama, mimi nimeenda nikamkosa, ndio maana nikaamua nikaenda kule kwingine, nikaenda Songwa.
Wewe mtoto siku hizi wafundishwa uhuni wewe. Maana tangu asubuhi umetoka hapa, umekuja kwanza chakula sijakuhesabu, nikapeleka mtoto shule dadako.
Sasa mama, utakusaje kunihesabu chakula na mimi nimekwambia natoka naja?
Hebu nisikize. Nimekwambia nimetoka hapa, nikapeleka Glory shule kwanza. Nipotoka shule nikapita saluni nikasongwe. Nikija kwanza niambie nani anakuambia ufue hizi nguo kwanza kabla hata nani anakuambia usitie kwa maji?
Sasa mama, kuna shida gani mimi nikikufulia jamani?
Hakuna shida gani? Kukuwafua, kukuwafagia, kukuchakula nkula, wajisuuza yani, si ndio?
Mimi chakula nimekula kwa sababu nina njaa. Angalau mpate nguvu nifagie fagie hapa, nikimaliza kufagia haya nifue hizo nguo.
Yaani wewe mtoto naregelea tena ufundishwa uhuni. Nimechoka kutukana na babako tu kila siku nikiambiwa kuhusu Rita. Rita amekushinda, nasema hajanishinda, ni mwanangu nimemzaa mwenyewe, umenishinda we mtoto. Nashinda ti kutukana na babako kwa tabia zako mbovu.
Ah, sasa mama, huko kwengine ni laana hizo. Sasa mimi hapo hivyo nimekushinda na nini?
Laana gani ambayo kwanza mimi umenishinda kwa sababu mimi kwanza usikii sana. Ni ngoje kwanza.
Oh, vipi mwanangu? Cheki toka juzi nimefika pale kwenu nimekuelezea kila kitu kwamba mwambie dadako tuje tumeet kule dukani ndio tumalizane kuhusu ile deni letu, lakini nakuta ushanyamazia, dadako pia naye simsikii, sielewi. So sijui kama nifanyeje sasa. Sababu ile pia ni biashara mwanangu. Sasa kama nyinyi mtanyamazia nitakuja kukuelezea alafu wewe nyamaze, itakuwaje sasa? Ha? Alafu mimi ndo nakuelezea hapa na naongea na wewe alafu unanionyesha kiburi, unanyamaza. Sasa ukinyamaza unaonyesha nini? Wewe endelea kunyamaza hivyo hivyo. Lakini ujue kuna round 1 na round 2. Alafu check. Sana mimi.
Yes, sir.
Huwezi nituma, huwezi nituma hata siku moja. Sawa? Sawa. Shamba.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, hebu nisubiri. Ah.
Kwenda, kwenda.
Hebu nisubiri naye.
Kwenda. Wewe nini wewe?
Kwani tutakuwa naongea jambo moja mpaka saa ngapi?
Una nini?
Yaani kutakuwa kokote na kuelezea utakunielewa.
Una nini? Wacha na mimi wewe vipi wewe?
Nitakuachaje wakati wa kwangu?
Wewe sikiza wewe. Wewe si umeamua kudanga.
Ukaniona mimi nikadanga.
Yule ni nani?
Kijana bosi wangu.
Basi.
Basi nini?
Wewe na yule si ni kijana bosi wako na mlikuwa mko pamoja ama?
Kuna shida gani hapo?
Wewe shida yako apenda kudanga ukiambiwa.
Na wewe mafutu yako ni nini?
Ha?
Hizo futufutu ni za nini?
Wewe wadanga.
Ha. Mimi nadanga.
Eh, mdangaji.
Kwa hiyo huniamini wewe.
Mdangaji.
Umekuta kanishika kiuno ama umekuta kanishika bega?
Oya, mimi mwenyewe Mswahili hivyo hivyo. Mimi mwenyewe Mswahili hivyo hivyo. Usifikirie poa. Sawa, wataka nipige kelele hapa.
Wapigisha kelele nani? Kwani shida kushika mimi?
We, wadanga.
Sidangi.
Oya, mke wangu malaya, wadanga. Wapenda kudanga.
Sidangi. Nakwambia sidangi.
Awe kwenda, wapenda kudanga.
Niende wapi?
Na kwa taarifa yako acha kwambia tu, kwa taarifa yako acha kwambia tu kitu kimoja ambao hujajua.
Wafungua mlango enda wapi kwanza? Wafungua mlango enda. Wanaambia nini?
Kilichobakia hapa ni mimi nilete mke, alafu wewe uondoke.
Eti lete mke. Nyumba gani ilete mke? Hii.
Wewe wadanga ama udangi?
Hii.
Wadanga ama udangi?
Soona sasa ulivyothibitisha kwamba wewe ndo mdangaji katika mimi na wewe ndo wadanga. Eti unataka kuniletea mke ndani ya nyumba yangu surely.
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Mimi si sita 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 oa. Basi wacha tuuze nyumba. Wewe ufe na chako na mimi nife na changu.
Wauza nyumba ya nani?
Ha? Kwani nyumba imeandikwa nani?
Nyumba nani nauza? Kwa hizo karatasi zikiandikwa wewe kumaanisha hutoza nyumba. Kakangu karudi, acha nikupashe, acha nikupe habari kakangu karudi.
Wewe wajiona kapimbi wewe.
Na ukitaka kuuza nyumba pengine umzike.
Kwa hivyo
Mbu.
ngoja nikuulize swali.
Uliza.
Mwenye nyumba ni yule anayekaa ama mwenye nyumba ni yule mwenye title deed?
Hey. Mwenye nyumba ni yule aliyezaliwa humo ndani.
Wewe mwenda wazimu wewe. Nyumba ngapi?
Nakwambia kisha na azimu baridi, si ndio maana nina nguo zangu zote hapa.
Sasa kwa taarifa yako acha nikwambie tu kweli.
Taarifa gani?
Wewe na yule best yako yule Mwarabu, si mjifanya mapenda kwa vichochoroni chochoroni, mapeana mapeana pale, si ndio? Tutakutana.
Kama uliona kitanda cha kupea mtu basi hapo, lakini mimi nakwambia hivi.
Wewe na yule mwapendana mwampendana.
Nampenda maana ni rafiki yangu.
Sasa waone.
Naona nini kwani kwa sikuoni tangu kitambo wewe? Ah, mwanaume utakuwaje?
Jamani, mke wangu malaya.
Utaishi hivyo ukitangaza matendo ya danga. Muangalie hivi.
Yeah. Yeah, tumeweza. Kick na snare. Ha. Yeah. Yeah.
Oh, mistari haiishi kwenye ubongo, kila siku sitomwaga marai, tuko safi wala hatuna dongo, japo wanatuchokoza sometimes. Mistari haiishi kwenye ubongo, kila siku sitomwaga marai, tuko safi wala hatuna dongo, japo wanatuchokoza sometimes.
Yeah. Yeah. Ni vigumu sana kwa hasla kama mimi kutoa hisia zake hata iwe nahusu nini. Najipa ujasiri, nguvu na makali ya simba, napita popote njapana au nyembamba. Ukijifanya mtusi basi.
Doreen. Doreen. Ni mbaya tena. Uko sawa? Mambo?
Nani?
Sio sawa.
Hata.
Kuna nini tena?
Hivi mbona hukuniambia kuwa kakako kaja?
Ah.
Wacheka.
Ah. Maketa nataka kunifurahisha jamani. Sasa kakangu kuja kwake ndo kumekufanyia uwe na mawazo chungu nzima.
Kwani ulikuwa ujionee mwenyewe tukija sote kule nyumbani? Ulikuwa uelewi?
Mimi nilikuwa najua tu marafiki. Sasa mimi nilikuwa nadhania usha.
Marafiki, hadi hata hukuwa unajua dalili za
Hebu kuwa mwazi bana. Dalili za nini tena? Kuna nini chenye chaendelea?
sikiza.
Hebu niambie.
Mimi na kakako tulikuwa wapenzi. Sasa ile wakati wacheka na mimi
Ambao vitu chini ya maji, nanyi mlikafanya chini ya ardhi, he? Yaani jamani, mwaja pale nyumbani pale mwacheka cheka, kumbe kwa ni mtu na mpenzi wake na sijui. Hebu naangalie, mtazame. Asa ametoka susikie raha, shida iko wapi?
yahuzunika.
Nashangaa sielewi. Sasa uzunisha nini? Sasa ingekuwa mimi ningeenda mpiga mahagi mabusu kwa wingi. Ha. Wewe mbona uko hapa waza tu?
Kitaka pesa mpiga.
Hebu niambie nini cha mimi sidhani kama kakangu huyo. Hebu niambie kama kuna chenye cha kusumbua.
Ile wakati tulikuwa wapenzi mimi na kakako. Wakati tena akachukuliwa akapelekwa jela, kabakia nani, nilibaki tu hivyo mpweke. Shule rafiki yake yule Peter simjua tena.
Ah. Kale ka tipo tipo kafupi kafupi kale ka kitambi.
Huyo huyo. Kaja kanishawishi nikuwe mpenzi wake.
Ah, Doreen jamani, Doreen.
Sikuwahi jua kama Bizo wangu atarudi. Hivi sasa hivi Bizo alikuja akatupata tena kwa kona. Mara kwanza tukilishana kachiri. Mara pili kanipata huko njiani, Peter akinisindikiza akinikumbatia.
Hebu nisikilize, hebu kwanza ngojea.
Wewe ndio ulifanya makosa.
Yaani Doreen,
Najua nilifanya makosa. Ah, jamani.
wewe kabisa hivi na akili yako jamani, mimi nakuona uneducated girl. Surely wewe napita wapi na wapi, mbona tena ukaamua kumcheat kakangu?
Nilifumbua macho jamani.
Mbona hukunifuata wakati huo ukaniambia?
Ah.
Mbona hukunifuata ukanieleza angalau ukaitisha advice? Surely. Sasa hivi Bizo anrudi na mwele kabisa, Bizo hasira zake ndio hizo, akikataa kitu amekataa. Sijui kabisa hata nitakusaidiaje hapo.
Sasa hivi utafanyaje? Utafanyaje? Sasa hivi ukamshawishi.
Kamuongeleshe kaa dadake.
Sawa, mimi cha kufanya unajua naona nitafanya nini. Nitajaribu kumkilisha leo jioni tukila chakula cha usiku, nitamuongelesha na matumaini kwamba ataweza kunielewa.
Ah, ukifanya hivyo utasikia raha dadangu.
Maana unajua pia watu hukosea, na siku zote kutenda kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndo kosa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo usijijudge sana, be free. Sasa hivi ukirudiana na Bizo na Peter je?
Ah, mimi nishamwambia Peter tuachane.
Na akakubali.
Mimi sijui kama alikubali. Lakini hadi pia yeye mwenyewe vile alikuwa anaonekana.
Sasa hii akikupata mwambie achana na mimi.
Sawa, mimi cha kufanya mimi nitaenda nikaongee na Bizo, sawa. Na wewe make sure umekaa mbali na Peter. Kaa mbali na Peter. Mimi acha nifike hapo nyumbani.
Sawa.
Ah, sawa.
Usikose kumuongelesha.
Sawa basi usiwaze sana, angalau smile.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya.